Kufahamisha umma kwamba mimi likimalizika bunge ninaama katika chama cha CUF, ninaingia katika chama cha ACT. Na nafanya hivyo ndio ilikuwa nilichokuwa nimekiamua tangu mgogoro umeanza kwamba mimi sitoweza tena kuendelea na chama cha CUF. Na sikuacha mapema kwa sababu mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini. Kwa hiyo ningeliacha mapema, ina maana ningewakosesha watu, wananchi wangu, haki yao ya kutoa kero zao katika bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania. Sina tafasiri nyingine. Sio kwa sababu ya maslahi. Maana ungesema alikataa kuondoka sema mimi ni mwakilishi wa wananchi na mimi nilipata kula nyingi, wa CCM walinipigia, wasiokuwa na vyama walinipigia, si wale wasijui. Na CUF walinisimamisha wakanipigia. Kwa hiyo kutoka mapema, angalau CUF ilikuwa tayari ishatoka katika moyo wangu kwa sababu nilikuwa ni mwakilishi wa wananchi. Kwa kuwa kesho namaliza kuwakilisha wananchi, naona kwanza kesho nitakuwa huru na nitatoka katika chama. Kwa hiyo kuwafahamisha watu kwamba mimi sasa hivi sipo CUF kutokana na kwamba CUF imetoka nje ya sera yetu ya haki sawa kwa wote. Na madhumuni yetu ya chama ilikuwa kuunganisha Watanzania, lakini ikafikia hatua CUF sasa hivi wanasema Wazanzibari chama chao na Tanzania bara chama chao. Na jambo hilo alikuwa anasema Profesa Lipumba, kule Zanzibar kule wana matatizo, hawafai, sijui nini. Sasa kiongozi kazi yake ni kuwaunganisha watu na kuongea kati. Sasa nikaona bora hiyo. Kwa hiyo nimekutoa taarifa kwamba mimi kuanzia kesho kutwa nitakuwa si mwanachama tena wa CUF.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.